Hongera Mheshimiwa Rais kuwa chachu ya mabadiliko ya utendaji na ufanisi na utawala bora.
Kuna mtumishi mmoja anaitwa Bonaventura Bwire. Huyu mtumishi huyu Bonaventura Bwire alikuwa mweka hazina wa halmashauri ya wilaya ya Korogwe mpaka mwaka 2011. Akagundulika kwamba huyu alikuwa na cheti cha diploma ya uhasibu, advanced diploma ya uhasibu ya CBE ya kugushi. Kwa hivyo aligushi kile cheti, alikuwa hana elimu hiyo, akafukuzwa kazi kule Korogwe kwa kukosa sifa. Lakini somehow akaweza kumanipulate ama kwa kufoji barua za katibu mkuu TAMISEMI au kwa kushirikiana na watumishi wa TAMISEMI akahamishiwa kwenye baadhi ya halmashauri huko, ikiwa Ukerewe, mojawapo ikiwa Ukerewe, amefanya kazi kule. Bariadi pia akapelekwa, amefanya kazi, hatimaye akahamishiwa Sengerema. Kwa hivyo toka kwa miaka 8 amekuwa akifanya kazi akiwa sio mtumishi wa umma, na hatimaye akafika hapa Sengerema kutokana na umakini wa mkurugenzi na nini, akaweza kugundua, akamfukuza kazi. Sasa alimfukuza kazi kutokana na kupersonalize cheti anachotumia cha form 4 sio chake pia. Kwa hivyo huyu mtumishi utumishi wake ulifikia kikomo mwaka huu 2011, na mambo yote aliyofanya baada ya hapo, uhamisho na nini, yote ni ubatili. Sasa na mambo mengine ndani kabisa ni masuala ya jinai, kujipatia fedha kwa udanganyifu kama mtumishi wakati sio mtumishi, kwa miaka 8 kinyume cha sheria. Kwa hivyo nimeamua kutoa maelekezo kwa mkurugenzi kwamba mtumishi huyu katika kipindi chote hiki amefanya kazi ambayo batili, kinyume cha sheria na taratibu. Kwa hivyo namwelekeza awasiliane na OCD, mtumishi huyu atafutwe popote alipo. Na mimi pia nitaongea na watu wenye mamlaka za juu zaidi ili kuhakikisha huyu mtumishi anapatikana na swala lake liwasilishwe polisi na TAKUKURU kwa uchunguzi na hatimaye kwenye vyombo vya sheria. Lakini pia nitawasiliana na katibu mkuu TAMISEMI naye achunguze imekuwaje mtumishi wa umma ambaye alishafukuzwa kazi amehamishwa kwenye maeneo yote haya. Nani TAMISEMI amehusika kumuhamisha kwa miaka yote hiyo 8? Amehama kwenda Ukerewe, amehama kwenda Bariadi, amehamia Sengerema, wakati huyo sio mtumishi wa umma. Kwa hivyo nitaongea na katibu mkuu TAMISEMI afanye uchunguzi wa kina ofisini kwake, kama kuna mtu atabainika kuhusika na swala hili, na yeye achukuliwe hatua kali za kinidhamu na za kisheria.
Mheshimiwa Katibu Mkuu, na mimi niahidi tu mbele ya watumishi wenzangu kwamba haya yote uliotuambia na maelekezo uliotupa tutayafanyia kazi, na kama ulivyotuagiza ndani ya muda uliosema tutatuma yale ambayo tumeshayatekeleza, na nina imani yote tutatekeleza kufuatana na maagizo yako.
Hongera Katibu Mkuu wa Utumishi kwa utendaji mzuri. Ufanisi wenu ni chachu ya maendeleo. Hakika utendaji wenu unaboresha utumishi wa umma nchini.
Kuendana na kauli mbiu ya Rais,
hapa kazi tu.